Hukmu salati tarawih fi almasjid jama'atan. Hukmu ya salati tarawih msikitini kwa jamaa. Salatu tarawih jama'atan fi almasjid afdalu min salati man yusalliha munfaridan. Sala ya qiyam Ramadan at-tarawih jamaa au kwa jamaa ndani ya misikiti ni bora kuliko sala ya yule anayeswali hii sala akiwa peke yake, ingawa yajuzu, wala hapati dhambi mwenye kuswali peke yake, ingawa akiswali na jamaa ni bora. Wal adilla min as-sunnah عن عائشة رضي الله عنها أن رسول الله صلى الله عليه وسلم صلى في المسجد ذات ليلة فصلى بصلاته ناس. Mtume صلى الله عليه وسلم, Aisha sema, aliswali usiku mmoja msikitini, wakaswali kikundi cha watu nyuma yake, yani katika mwezi wa Ramadhan, swala ya qiyam. Thumma salla min alqabilati fakathura an-nas. Siku ya pili pia akaswali tena, watu wakakithiri zaidi. Bimaana watu waliambizana kuwa Mtume sallama aliswalisha jana salatul qiyam wa tarawih, kwa hivyo wakaitana zaidi, wakawa wengi zaidi. Thumma ijtama'u min al-lailati ath-thalitha au ar-rabi'a, kisha wakakusanyika wengi katika siku ya tatu au ya nne. Falam yakhruj ilayhim Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam hakutoka, akabakia nyumbani. Falamma asbah, kufika asubuhi kupambauka, qal, Mtume sallam akawaambia, qad ra'aytu alladhi sana'tum, nimeona kile mlichokifanya, yani mmekusanyika kwa ajili ya kunisubiri, kwa ajili ya kuwaswalisha. Falam yamna'uni min alkhuruj ilaykum illa anni khashitu an tufrada alaykum, hakuna kilichonizuia mimi kutoka kuwaswalisha nyinyi isipokuwa nimechelea na kuogopea isije ikafaradhishwa hii swala juu yenu, na bila shaka wengi wangeshindwa lau kama ingefaradhishwa juu yao. Qala wadhālika fi Ramadhan, na hii ilikuwa ni katika mwezi wa Ramadhan. Walhadithu rawahu al-Bukhari wa Muslim. Kwa hivyo katika hii hadithi tunaona kuwa salatu tarawih kwa jamaa ilikuwepo wakati wa nani? Wa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kile kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea kuswalisha jamaa, yani imamu mmoja nyuma yake wote waswali, ni kuchelea kuwa isije ile swala ikafanya nini, ikafaradhishwa. Tayib, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipoacha kuwaswalisha masahaba, wao wenyewe walikuwa wakiendelea kuswali, ingawa walikuwa wakiswali jamaa ndogo ndogo, yani kando kando, na wengine wakiswali peke yao msikitini. وجه الدلالة أن النبي صلى الله عليه وسلم صلى صلاة التراويح بالجماعة في المسجد. وجه الدلالة katika hii hadith ni kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam aliswali salat at-tarawih kwa jamaa msikitini, ولم يمنعه من الاستمرار بالجماعة إلا تخوفه أن تفرض على الأمة. Na hakuna kilichomzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuendelea kuswalisha jamaa isipokuwa kuchelea na kuogopea ile swala ifaradhishwe juu ya umma.
ومعنى ذلك أن فعلها جماعة في المسجد سنة, na maana yake ni kuwa kuiswali hii swala msikitini kwa jamaa ni sunna. ثانيا من الإجماع، نقل الإجماع على ذلك الطحاوي وابن قدامة وغيرهما. Hao wamenukuu ijma' kuwa ni bora kuiswali salatu tarawih kwa jamaa msikitini. Pia katika dalili min al-athar عن عبد الرحمن ابن عبد القاري قال خرجت مع عمر بن الخطاب رضي الله عنه ليلة في رمضان إلى المسجد. Asema nimetoka pamoja na Umar radhiyallahu anhu usiku katika masiku ya Ramadhani msikitini. فإذا الناس أوزاع أي جماعات، أوزاع متفرقون، يصلي الرجل لنفسه ويصلي الرجل فيصلي بصلاته الرهط. Katika khilafa ya Umar alivyokuja msikitini akaona watu wako makundi makundi, wengine waswali peke yao, wengine waswali kwa jamaa, mtu yaswali nyuma yake kuna watu wafuatiza swala yake. Faqala Umar radhiyallahu anhu, Umar akasema inni ara law jama'tu haula'i ala qari'in wahidin, mimi naona lau kama ningewakusanya wote hawa nyuma ya imamu mmoja qari, awe yeye ndiyo atawaswalisha. Thumma azama fajama'ahum ila Ubay ibn Ka'b, kisha akaazimia akawakusanya nyuma ya sahaba Ubay ibn Ka'b. So tuko katika qurra sahaba, حفظة كتاب الله. قال ثم خرجت معه ليلة أخرى والناس يصلون بصلاة قارئهم, nikatoka pamoja na yeye usiku mwingine na watu wote waswali nyuma ya mtu mmoja. Faqala Umar ni'ma albid'atu hadhihi. Umar radhiyallahu anhu akasema ni'ma albid'a hadhihi. Na hapa alkhurafiyun na ahlul bid'a wakaichukulia kuwa ni dalili ya kuwa yajuzu kuzusha katika dini, lakini tumekuja vizuri katika kutaja mwanzo hadithi kuwa Mtume sallam hili jambo alilifanya, na kile kilichomzuia Mtume sallam kuendelea ni kuchelea kufaradhishwa. Lakini hii sababu ambayo imemzuia Mtume sallallahu alaihi wasallam kuswali kwa jamaa ya kuwa itafaradhishwa baada ya kuondoka Mtume sallam ishafanya nini? Ishaondoka. Kwa kuondoka hii sababu itakuwa hata ikiswaliwa kwa jamaa ile swala haiwezi kufanya nini? Kufaradhishwa. Kwa hivyo Umar hakuzua kitu isipokuwa amehuisha kile ambacho Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa amekiwacha kwa kuchelea kufaradhishwa. Na hapa wanawavyoni wana kauli tofauti tofauti. Wengine wasema kuwa neno albid'a hapa amekusudia albid'atu lughawiyya, kilugha ni kama kitu ambacho sio kipya isipokuwa Umar radhiallahu anhuma amekileta upya baada ya kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alikiwacha kwa ile sababu tuliyoitaja. Ingawa kuna maelezo mazuri zaidi kuwa katika ilmu ya balagha kuna uslub waitwa uslubul mushakala. Uslub al-mushakala. Nini maana uslub al-mushakala? Allah subhanahu wa ta'ala yaqul wajaza'u sayyi'atin sayyi'atun mithluha, jazaa ya mtu anayefanya uovu alipo uovu kama ule uovu aliyofanya. Tayib, Allah subhanahu wa ta'ala ameita jazaa ya uovu kuwa nini? Ni uovu, sio? Je, yajuzu kwa Muislamu kufanya uovu? Haijuzu. Lakini vipi hapa hii aya imesema Wajazau sayyi'a sayyi'a. Na sisi tufahamu kuwa anayelipa hajafanya kosa, lakini ni kana kwamba kusema ikiwa hili ni kosa basi ni kosa zuri kulifanya. Sio mnifahamu hapo? Ni kana kwamba Umar radhiallahu anhu aliambiwa au alisikia watu wakisema kuwa hadhihi bid'a, hii haikuwepo wakati wa Abu Bakar, leo Umar aje kutufanyia hivi, hii ni bid'a. Qala ni'mal bid'atu, yani in kanat hadhihi bid'a fa ni'mal bid'a, yani ni kama kuwajibu kuwa ikiwa hii ni bid'a basi ni bid'a nzuri iliyoje. Ni kama kusema wajazau sayyi'a sayi'atun mithluha. Na hii ni uslub katika lugha ya Kiarabu hutumika, unaoitwa uslub almushakala, ni jaiza katika lugha ya Kiarabu, wala hakukusudia kuwa ni bid'a, bali ni kama kumjibu mtu. Ni kama wewe mfano uambiwe hili jambo unalolifanya ni kosa, na wewe wajua ni la sawa, wakasema ikiwa hili ni kosa basi nalifanya, lakini wajua ni la sawa. Nafikiri nafahamika. Hata katika Kiswahili nafikiri hutumika jambo kama hili, kuwa mtu akakwambia jambo fulani ulifanya si sawa, sema kama si sawa basi ndio nafanya, kwa sababu wewe wajua kuwa nini ni sawa, halina matatizo yoyote. Anayesema si sawa ni yule asiyefahamu. Nafikiri naeleweka hapa. Almuhimu, wanaoviona wakajibu na majawabu kama haya, ingawa twafahamu fika kuwa hili jambo hakulizua Umar bin Khattab radhiyallahu anhu arda, bali alilichukua kutoka kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala wallati yanamuna anha afdalu yuridu akhir al-layli wa kana an-nasu yaqumuna awwalahu. Na Umar akasema kile wanacholala na kukiwacha ni bora zaidi, bimaana lau kama hii swala wangeiswali mwisho wa usiku ingelikuwa ni bora zaidi kuliko kuiswali mwanzo wa usiku.